Course kuna freedom hautapata kupiga podcast ama show ama nini.
Yeah.
Ndio maana mimi hata ilifika point kuna gig by then kuna wase walini hapa naweza cuss.
Yeah.
Yeah.
Kuna wase walini fuck up gig fulani back in 2019, 2020. It was an alcohol brand.
Yeah.
Awase mazee tumepiga shughuli na hao. Alafu ikafika point sijui kuna madha fulani, sijui kaa kwa ananipenda ama iko nini. Tumeingia wawili na boy wangu. Kwanza ilipata kaa kuna video yangu fulani sijui kama icheki.
Yeah.
Tukifanya reggae ya reggae hivi nikikuwa kaa au ma MC wa reggae.
Mhm. Mm.
I think nishaicheck.
Yeah, iko kwa page yangu. Kitu ili blow up ikaenda paka ikaleta biz. Buda wase wametuonyesha pesa, si pesa mbaya. Kenye kapen tukapiga shughuli tumeingia wawili. Mimi sikuwa nimefika hiyo age ya, for example tuseme siku hizi wanasema ni 25 kwa advertise alcohol.
Yeah. Yeah.
Mimi sikuwa nimefika, so ilikuwa jina ya umse ndo tumeseti, lakini tuko wawili, but we've been registered as two people but we are using one name.
Yeah.
Bana kuna dem fulani hapo sijui kama kunipenda ama nini, mwenye sasa tulikuwa tunamtumia mavida ana approve. Juu lazima utume sasa content yako approve.
Yeah.
Tumia content me approve nini. Kuna dem mazee mimi nimejitayarisha ndo tumeanza sasa podcast. Najitayarisha, nimetoka kuoga mazee, nimetuma video approve, so sasa ile naoga kwa shamaliza tu post. So mimi msee nimetoka hivi kwa room, kwa bafu nasikia tenje inalia. Nikaenda hiyo tenje kashika. Dem anasema, hi Tony, how are you? Nini nini. So I'm sorry but we had to terminate your contract because nini nini nini. Mimi in my head nikasema kwani nimefanya nini?
Yeah.
Ama ni hii vida? Akasema but the video has been approved, just post it but don't continue posting. Nikamuuliza why?
Like, are you paying me?
Nikamuuliza why, mbona? Juu mimi nilikuwa nataka kujua like hata kama basi heri uniambie stuff yangu imechapa nijue vile nitawaka.
Yeah, yeah.
Kaniambia no, we've just been making some few financial changes, so I'm really sorry nini. Alafu ananiuliza after that, how do you feel about it? Bana nilikata simu.
Yeah, najua.
Kata simu huko, nikaingia hapo nikapost hiyo shughuli. Ilikuwa nilienda studio niko sad. Kisa unajua hapa pia tuko shughuli. So nikabidi nime maintain to game face. Nikimaliza hapo nikaenda nikapiga drinks. Hata hiyo drink kwanza nikasema sitaikunywa hata. Nikapiga drinks ni nini? Nikasema fuck hiyo drink by the way.
Mm. Mm.
Kapiga drinks zangu nini, ndo the next day na come to realization napigia boy yangu, oya by the way tumechujwa form inakuwaje sasa, what's the way forward? Akaniambia mimi sijui hiyo story, mimi sijapigiwa. Akasema what? So ni mimi nimechujwa peke yangu.
Oh.
Unacheki, naangalia group mazee tuko na wasema superstar, tuko hadi na kina Kennar, kina Jackie, kina nani.
Okay, okay.
Nikasema hii ni gani? Mimi nikatoka usiku wa manane hiyo group ndio wasee wasiniulize maswali. Unajua ni ile yani uko kwa group yani hadi mmecreate ka family bro, hiyo ndo the exit
Najuaga hiyo je. The exit of shame.
Mm.
of shame.
Mm.
Yeah.
Na realize niko solo. So huyo mara hata sijai, alafu later on so mimi nikapiga shughuli. So unajua ke walifanya ni wali breach contract. So uzuri wakasema hiyo do yako tutakulipa yote.
Yeah, oh, okay. Ah.
So they gave me all the money. Nilikuwa nimepiga tu 1 month. So ilikuwa ya 3 months, contract ya 3 months. So the next hizo months zote wakatuma do yote pamoja.
Ah, hiyo sijali.
So imagine uko na do. Ujui sasa hii do hauna wera, hauna shit.
Mm.
So hii do unafaa kupanga itakufanyia nini kuchange life yako. Hapo ndo nikasema by the way unajua nini? Nipige hesabu nikasema hii ndo stuff ilinitengenezea do content huku.
Mm.
So heri ni invest hapo alafu ikue ni bidii yangu tu sasa ndo imebaki. Ikuwe sasa mimi nikiwahi sema nimewahi, heri tuseme ilikataa.
Yeah, yeah.
Unaona? So hapo nikabuy my lights, nikabuy hadi tenje, nime research vile unaweza shoot na simu na ikutoke kitu quality.
Yeah.
Nimeimport vitu. Sasa nimebaki na kama 5,000 tu between me and poverty.
Yeah.
Mm.
Kwanza nikanunulia kwanza maboy mzinga kwanza na hiyo do. Nikasema sasa sahi ni Godspeed. So later on mambo tu ikaanza kufunguka later on, but hiyo ni kitu ingine crazy. Nilikuwa tu nataka tu kui let off, but ilikuwa noma sana manze.
Yeah, jo, alafu na feel ni kama nini hii episode imebidi anze different because hiyo story ni dope sana jo. Yeah, so yeah, straight on.
Straight on.
So Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 286 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Na leo tuko na a legend in this podcast game, na saizi pia ameingia kwa sijui kama niite legacy media. Tuko na TONIO KIBZ aka the Black Diamond.
Yeah.
Unajua mi siwezi kuita Black D jo, 'cause sisi ni wale wase wa si ni wase wa kuingia Pornhub jo, so
Yes. Ah, usiniite hiyo.
Yeah.
hatuwezi sema hiyo jo.
Mazee, hiyo ni
Black.com.
Black. Hiyo ni jina madem pekee ndo ananiita.
Yeah, jo.
Okay.
Hiyo yenyu ni Black Diamond. Na wengine wataita Black D.
Yeah. So ni aje buda jo?
Mi niko fiti.
Ni poa kukuhave hapa. Unajua nini, siku za kwanza tukianza podcast, Zaka alikuwa anashinda tu akiniambia tu sandwich, sandwich, sandwich. So at least tulikuwa na something. I think mlianzaga like maybe 3 months ahead ama kitu kaa hiyo.
Yeah.
Mlianzaga si 2021 bado?
2020.
2020. Oh, okay. Yeah.
2020, the first episode dropped in August 1st.
Yeah.
Ama July 31st was the first episode actually.
Oh.
Na mimi nili-upload audio peke.
Hiyo ilikuwa audio. Audio pekee.
Tulipiga audio peke hadi episode ka 19.
Okay. Yeah.
Audio solo. Na hivyo ndo tukapata audience.
Oh, okay.
Imagine with audio tulikuwa tunapata wase wengi. The first episode mazee, si tumepost first time iko na ka 8,000 listens.
Yeah. Yeah.
Mi niko like what the hell?
That's dope.
Sijaiona kitu kaa hiyo. Hata vile ilipeak sijaiona kitu. Mi nimepiga content. Before that nilikuwa napiga content yangu, maskits, manina.
Yeah.
Tulikuwa big in the game pia, bado tuko big in the game. But now sijaiona, na ili take time.
Yeah.
Sijaiona kitu imerise hivyo bro. The last time niliona kitu imerise hivyo I think ilikuwa labda Elsa Majimbo bro.
Yeah.
Like sijaiona kitu imepanda mbio hivyo, but yeah, tumekuwa in the game. Nakumbuka hadi mkianza, nakumbuka mkidrop episode yenu ya kwanza.
Yeah, ilikuwa
Na nakumbuka nikisema sasa hii industry nyinyi ndio mliniconfirmia by the way ni kitu inaweza kuwa. Unajua mimi nilikuwa naipiga vibes.
Oh, okay.
Okay.
Yeah.
Maboyo yangu nawaambia cheki, by the way hii kitu podcast ni tumesha assembliana nini ka. So inabidi nisukume wasee.
Yeah, najua.
Siku wasee wajisikimi ndo niomse nikosema cheki, kuna kitu hapa walai.
Yeah.
So tuko tunapiga na mic ingine moja, road mic ingine kadogo tunaweka katikati hivi, tunabonga katikati hivi bana. Audio ilikuwa shit by the way.
Yeah.
Ukisikia hata the first 2 episodes, 3, 4, 5 episodes, audio ilikuwa ya ufala.
Yeah.
But imagine wasee walikuwa wanasikia bado juu hiyo content nayo ilikuwa fire. Okay, tunasema ni some real shit, wasee wanajiexpress. Alafu pia can't lie, first few episodes tulikuwa tunapiga na TE tukiwa tunakata.
Yeah. Oh, okay.
So wasee wanasema mambo yao pale, una feel una relate, lakini baadaye hao wasee walikuwa na feel wamechoma.
Yeah.
Ndo nikaanzisha hiyo kitu ya kubip, nikisema nitabip hapo, alafu si beep, naachana nayo iende kabisa.
Oh, yeah, yende.
But yeah, big shout out of course pia kwa watu wangu wa Sandwich Pod. Pia tutakuwa na live show, nilikuwa nataka tu kuimention ikianza.
Oh, okay.
Tutakuwa na live show ina come on the 20th of April.
Yeah.
Itakuwa pale the SK Dome, iko Jamu, iko kwa showground.
Yeah.
So ni base ingine fiti, alafu unajua nimeona April kuna kaa kunyesha, so ni base iko enclosed.
Oh,
Okay.
Yeah, this is gonna be our fourth live show.
okay.
Na itakuwa noma. Tumefanya zingine, nimekula loss kwa ya kwanza, ya pili nimekula pesa kidogo, yani it's almost like sikupata do ya pili, but ni at least I paid everyone.
Yeah, hiyo lazima. Yeah.
Sikuwa na deni ka ya kwanza. Ya tatu ndo at least tulikula kula kiasi. Hii ya nne na try a new venue.
Yeah. Okay.
Na ni expe, sijailipia venue. Venue zote naambianga msee uko na bar na base ya food, chukua sales.
Oh, so this time hakuna ba?
This time mi ndo naeka bar, mi ndo naleta vendors.
Oh, okay.
Sasa ndo ninaingia game different. But inshallah kila kitu itakuwa fiti. Na mi na believe mi ni risk taker mazee. Hii life yangu yote imebuildiwa na risk, ku take risks, unajua.
Yeah, lazima.
So kila kitu itakuwa fiti. So wasee wanaweza turn up, ma tickets zitatokea by the time I'm sure hii episode itakuwa up.
Yeah. Okay, 'cause au sema gani, what you are looking for is on the other side of fear.
Na yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
So you have to go through fear ndio uende ile kitu na nini. Oh, so hii ni show yenu ya nne. 'Cause sisi hata I think ilikuwa when majuzi hii wiki tu nilikuwa naambia hii Anjo, we need to do a live show.
It's on
I think yeah, I think nilikuwa nasema Anjo, we need to do a live show.
Monday. Man, ilikuwa ni kwa phone call.
Yeah.
Yeah.
So mi mwenyewe na plan most probably maybe naweza travel this year. So before ni travel I think jo tunafaa kudo hiyo show before niishie, 'cause nikiishia by the time narudi itakuwa maybe hata kama ni a few weeks, itakuwa too close to Rapture, 'cause Rapture pia na do and cut at the end of the year.
Okay. Yeah. Yeah.
I think
Hiyo vida mjaitoa bro, mi niko ready kulipa. Nilikuwa pale na ningetaka the world experience kenye Rapture alifanya hiyo day mazee.
ilikuwa kali sana. Kitu imekuwa funny, hata nimekuwa nikifikiria sana maybe tutaanza na Patreon, eh. Shida imekuwa ni kuget hizi akina nini, pay gateway ama kitu kaa hiyo. Hizo like ndio msee aweze kubuy.
Oh, ndo msee aweze malido itakuwa kwanza before ichukue.
Yeah, msee aweze kubuy akiwa majuu. Sasa shida ni unapata like Hapa Kenya sijui inakuwagaje, like niko una beg huu mtu anafaa kukusaidia. So nimekuwa nikitry kubonga na dem fulani hapo, ananipeleka tu hivi, "Yo, you've not done this." Unapata ni kitu ndogo ile.
But inafanywa ika
Hey, so I think hiyo ndio imekuwa shida, but say I think nilikuwa nimejipatia target that by April lazima ikuwe imedrop. So ita drop by April.
Yeah. Hiyo drop in ni kitu kali sana.
Yeah, ilikuwa kali.
Ningetaka the whole world experience hiyo kitu maze.
Yeah, ilikuwa show smart. Na ni poa jo ulitokea. Asante, asante.
Yeah. Mimi nimetambua Rapcha bana.
Yeah, asante. Yeah, ule ni nini. So hii game, so mlijipataje kwa podcasting? 'Cause mi unajua ilikuwa such a foreign concept. I used to watch podcasts na sikuwa najua zinaitwa podcast. Msa alifanya nikajua podcast ni podcast ni Zack, but nilikuwa na watch, remember nikiwatch Chaxi, nikishindwa like, oh, mse.
Akifanya hiyo ilikuwa Upseed Digital.
Yeah.
Nakumbuka nikiwatch stuff yake na Scar Kardinali before hata ma podcast yaanze. Nakumbuka vibaya sana.
Yeah, before. So sikuwa nashindwaga kuhusu time ikuwa nimekia sense. So mse iko internet anadu hizi vitu kwa nini?
What's going on? Kweli
What's going on here? Yeah. So ulijuaje ni podcast mkianza?
So kenye ili happen ni kuna boy yangu anaitwa Owen, pia ni co-host wangu pale Sandwich.
Yeah. Yeah, namjua, yeah.
Big shout out to Owen. So the bad boy Owen, huyu jamaa yeye sasa ni msee ana watch a big variety of content huko nje, especially on the internet.
Yeah.
Sidhani kuna msee ninajua ako more knowledgeable than huyo msee.
Okay.
Lazima nimpe props zake.
Yeah.
So yeye kitu amenishow ni ile vile tuna chilingi. Alafu sasa unajua ilifika hiyo time mi bado tulikuwa uni.
Yeah.
Hiyo 2020. Niko young hiyo design. Tulikuwa uni, lakini sasa kitu ili happen ni COVID vile before COVID ikam mi nilikuwa nimeacha chuo.
Oh.
Nilikuwa nafanya electrical engineering pale UON.
Oh, okay.
Mimi ni msharp.
Yeah.
So kikape ni sasa lazima nijijuu kwetu, by the
Yeah.
Kama za shock, eh?
familia yetu yote, mi ndo ule mse walisema wa ndo tumezaa sasa ule mse anatutoa hood.
Yeah. Yeah.
Juu na primary kila mahali nimekuwa nikiexcel tu, yani kupita juu mimi ni mse nikiamua nafanya kitu naifanya. So primary nimepiga, nimeingia pale kwanza high school nilikuwa Moi High School Kabarak.
Yeah, oh, okay.
Yeah, badman kabisa.
You inakuwa ya Moi kabisa ama si ya Moi?
Tulikuwa tunaona Moi bana kutoka form 1 hadi form 4 nimeona Moi tukienda church na yeye.
Yeah, oh, okay. Na kikuja alikuwa anataka kitu.
Hata bro hadi sijui kama niseme, wacha tu niseme, lakini umesema hapa anything goes.
Iko nene.
Iko nini?
Yeah.
Mazee ule jamaa kuna point nilikuwa nafikiri hata sijui kama yuko ama yuko.
Yeah.
Juu wanakaa, unajua sasa ilikuwa ina happen tuko pale service. Sunday service. Tumeenda pale tulikuwa tunafika kwanza, alafu baadaye tunasikia wasee wameanza kusimama.
Yeah.
So hiyo ni Moi amefika. Caravan hivi.
Oh, okay.
Anatoka, mabodyguard wamemzunguka, anatembea sasa kwa hiyo pathway akienda kukaa huko mbele. So mahali umekaa ulikuwa unamchekingi tu kama vile nakuchekia hapa akipita.
Yeah, okay. Yeah.
But sasa msee alikuwa anatembea hivi, namwangalia vizuri niko like huyu msee ako alive ama juu kuna venye sioni emotion, unajua?
Yeah.
Sioni akicheka nini, but proof of life, wanaitanga proof of life.
Oh.
Ni day alienda huko mbele akabonga. Akasema moja mbili, but hakusema sana.
Oh, okay.
Alafu akashuka akaenda hapo kwa podium akakaa.
So kwa chacha naingia pia na ile rungu ama naiacha?
Hiyo rungu alikuwa anatembeanga nayo kwa mkono moja most times.
Yeah. Oh, okay.
Lakini kuna time hakuwa nayo, alikuwa anakunjanga mkono hivi akitembea.
Okay.
Yeah, so ule siwezi sema ule boys, napenda kusema ule boys, but ule mzee alikuwa on.
Yeah.
So nilikuwa namcheckingi kila time pale chuo. Nilikuwa chuo ya Moi bro, tulikuwa kwa base yake.
Yeah. Yes, unajua hiyo kabara kwa yake.
But the craziest thing ilikuwa, imagine tunaweza kuwa amechelewa. Sijui mazigizaga gani walikuwa wanafanya huko. Anaweza kuwa amechelewa once hivi. Akikaa muda tushafanya praise and worship, pastor kukaribu sasa kuingia, anaingia hivi kupiga sermon.
Yeah.
Anaingia, tunaanza tena.
Oh.
Oh.
Tunasimama tupige tena praise and worship. Mi nilikuwa na find so weird juu buda church imeanza, wewe ndio umechelewa bro, si Mungu. Mungu amekuwa na sisi hapa shaanza. So wewe ndio umechelewa. So ilikuwanga crazy tu sana. Na ilikuwa 2013 14 2014.
In which year? Oh, so hii ni after asha retire.
Hii ni mule ni msee amechill, amezeeka.
Yeah.
Tuko bro, tuko tuna celebrate birthday ya Moi na yeye.
Yeah, okay.
Ule ni msee birthday yake ikifika hivi tunasikia sijui amefika 90 ngapi. Hey, tuko like hey.
September 2.
Yeah.
So inatupata tuko chuo hiyo day kwanza nikaa holiday mazee. Nini ng'ombe zimechinjwa.
Yeah.
Hiyo day mnakula fit, yeah.
Okay.
Tunasikianga tu ni birthday ya Moi, alafu sasa walikuwa tufanyisha lakini stuff ingine ya ufala kutoka niko form 1 mazee.
Yeah.
Imagine Hiyo day ya birthday yake tulikuwa tunatoka hapo kwa barabara nje ya gate hivi, akipita tuko na maflag ya uso yake mazee, tunaipepeta hivi. Mimi niko like, what the fuck is this bullshit, man?
Yeah.
Like, si hapo.
Lakini hiyo ni manini mamode wanaifanya ndio wajengwe.
Yeah.
Si unajua ilikuwa inapigwa hiyo design, but tumeona birthday yake, alipass of course after tumemada na kila kitu, but mi nilimcheki, mi naweza ambia hata watu wangu nilicheki umse hivi.
Wajengwe.
Kuna day hata nikaa alinipita hivi akasmile kidogo, akasema, ah, nikaa amenitambua. Sijui aliona nini ndani yangu, lakini nikaa alikuwa amenitambua.
Yeah. Oh, okay. Na sasa tunakuuliza alikuwa na wajenga like alikuwa akitokea hiyo siku kuna ka like chukueni thao imetoka from Moi.
No. Aunge hata Moi ule ni msee huku unaweza hata huku bro, huku unaweza karibia tu msee.
Yeah, najua.
Hata msee alikuwa anamkaribia, hata mamode huko anaweza mkaribia. So ilikuwa different. Hiyo kukanja labda akanje management, na of course haitatufikia.
Yeah, itafikia.
Haiwezi tufikia direct. Lakini tulikuwa na magrandson wake chuo. Na ulikuwa unaweza jua huo ni grandson wake bro.
Oh.
Msee amejitambua, koloni yake kwanza ni deadly.
Yeah.
Alafu mamode tukiweza ingia ngori na yeye, yeye ataguzwa.
Oh.
Unajuanga mkongori hivi ati wawili. Ai buda, wewe ndio unaenda kukeiniwa peke yako. Yeye anaingizwa ati sitasema jina lakini nani Moi? Kuja. Anaingia huko room. Alafu anatoka. Ananiambia bro, wewe ingia tu huko nini sawa. Huku sikia msee akichapwa, huku sikia kitu yoyote, lakini wewe boy wako kwanza akikuwa mbele yako after huo boys, unasikia jamaa anakeiniwa, unaweza ona hiyo difference.
Haukusikia commotion.
Juu pale huwezi mess.
Oh. So wewe ndio unadungwa
Yeah.
Wewe ndio unadungwa ken
kenzake.
Yeah.
zake bro. Unaambiwa ken kama mbao.
Eh.
Wanafika mbao wanaendelea, unashangaa hii ni gani buda.
Yeah. Ni zile za Moi.
Unaangalia nyuma hivi unashangaa hii ni gani.
Redistribution of wealth.
So ilikuwa deadly.
Eh.
Huyu msee lakini tulikuwa tunamcheki. Alafu sasa mimi so okay, nili digress. Story ya podcast, so unacheki mseka Owen pia tulikuwa na yeye chuo.
Yeah, Kabarak bado. Oh, okay. Yeah.
So kieka hapo ni huyu boys aliniambia kuhusu sa podcast, akaniambia bro, si tuanzishe hii kitu. Nikamwambia by the way ni idea kali. Unajua mara mob tulikuwa tunaongeanga story mob tu na tufanye shit.
Yeah.
So mimi nilimada high school, nikaingia uni. Of course pia nilipita pia high school, nilikuwa na washow, mimi nilikuwa mbaya.
Yeah.
Nikaingia pale UON kuitwa, ingia pale electrical engineering base inaitwa American Wing. Ingia pale
Electrical mko wapi? Ni Fabs.
hapo tu unaona main hapo tao.
Hii place kuna prefab. Mko mnaishi wapi as first year?
Oh, as for me nilikuwa nakaa mtaani juu nilikuwa hapo Lang'ata.
Electrical. Kuna kama mtaani, but ungekuwa ukae mtaani nyinyi ndio watu wa prefab, eh? Alafu kuza after prefab mnaingia mamlaka.
Yeah. Mamlaka Halls.
Yeah. 'Cause nilikuwa mamlaka nikifungua ma pool table back in the days.
Yeah.
Yeah,
Inakuanga hapo pale nimeicheki.
Kuzifungua kabisa.
that was my first hustle.
So mimi nimepiga hivi, nimeingia engineering electrical, nimepiga first year, second year. Mazee, na nina all this time nilikuwa na hata hadi madaro kadhaa naenda kupiga mavida zangu, ma skits.
Yeah.
Ukienda pale IG utacheki. Nimeenda napiga skits zangu pale. So nilikuwa passionate about this other thing.
Yeah.
So every day of my life nilikuwa najiuliza hii swali ya ninadai nini? At the end of my year, of my life, nita end up kuwa nani?
Yeah.
Nita end up kuwa ule engineer, will I be the best engineer anyway? Sahi mazee na feel kama vitu zote zishatengenezwa man. Na feel kama huku ukimada engineering the best you can be is sitaki kusema electrician, but unaweza offer a service, not being the guy who started something.
Yeah.
But mi nilikuwa na vision ya kudai kufanya kitu different man, ku make a change in the world.
Yeah.
Alafu nikaona kwanza hata ningeingia employment ati niko engineer mazee, ningekuwa the saddest nigga ever. Hata probably sidhani ningepiga hata mwaka moja. Labda hata ningekuwa nishaenda kwa ule msee huko juu, unajua?
Yeah.
Kishajipeleka kwa budangu real. So labda ningekuwa imeenda juu ningekuwa sad. So nilikuwa najiulizanga daily ninadai nini. So hii shughuli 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 ilifika point mazee tunapiga hizi skits zina trend, narudi chuo. Niko second year mazee, ma fourth year, fifth year, hadi hao tuka front desk wanaitwanga sijui au ma nini kama secretary, hata secretary wa dean amenitambua, anasema why watch your videos.
Oh, okay. Yeah. Yeah. Oh, okay.
Hiyo ndo day nikasema damn, hii maybe ni kitu.
Yeah.
Sasa mazee imefika tumefanya exam, nimeingia third year sasa. Third year sasa hadi kuna mmoja akasema, alikuwa anaitwa Professor Uma. Akasema mazee hapa third year sasa ndo katikati. Unajua tunaenda hadi fifth year.
Yeah, okay.
Akasema hapa third year ndo sasa shit ina get real. Hiyo ingine ilikuwa pia kuwakatakata.
Watu wengi walikuwa wanaachwa nyuma.
Yeah.
But mi nilipita hadi huko. Si unajua nilimwashow mimi ni mbaya.
Yeah.
Fika hadi huko. Fika hadi huko mode akasema wazee, kwanza nilicheckingi dem fulani. Kuna dem alikuwa amekaa huko mbele. Beshte yangu sana alikuwa anaitwa Fiona. Wazee Fiona alikuwa na, yani alikuwa passionate about shit. Uni dem alienda majuu akaipiga huko, akarudi. Juu aliachwa na wase walikuwa daro moja na yeye, akarudi tu na sisi. Daily ako mazee, unaweza ona mse ako passionate ukimcheki. Juu dem mazee, sasa hiyo day u prof amepiga shughuli zake. Udem akainua mkono akasema haja understand concept fulani. Mode kwanza akaacha vitu chini akasema hii ni third year. Na wenzako si tumepiga makelele huko nyuma, ma backbencher. Tumepiga noise. Akasema the people at the back wanapiga kelele juu wameelewa. Wewe umekaa hapa hujaelewa shit na unaniuliza maswali. So jiulize kama unataka hii shit. Bro, udem alianza kulia akasimama, akatoka nje akilia jo. Mimi nimekaa huko nyuma hadi tumenyamaza, tuko like kumbe ni ngori hivi.
Yeah.
Of course kuna kuanga na kale kabeshte moja ufuata msee anaendaga kulia nje. So kuna beshte yake moja akamfuata. So ika happen, mi up hiyo day ndo ili changing life yangu. Hiyo day nilijiuliza, niko passionate na hii kitu kweli? Would I ever cry for this shit? Like, ningeisikia hivyo kama udem. Nikasema hapana. Hiyo ndo day, by the way, hiyo day ndo nilitokanga na sikuwahi rudi.
Oh.
Hiyo day nilienda labs. Kwanza hata nimeenda labs, yani nikaa kila kitu nilikuwa naambia toka tu hapa. Nimeenda labs, mimi ndo nimefanya assignment. Nime research, maboyo wangu hawajafanya shit.
Yeah.
Muda anauliza open your books nini, anaangalia anachuja wase. But before that msee wa kukuja kuangalia fees akakama akasema mimi nilikuwa nimelipa half. Budangu alinipea do, nikaenda nika deposit. Huyu msee wa fees akasema kuna wase wanafaa kuchuja, huwezi ingia labs kama hujamaliza fee yote.
Yeah, okay.
So akakuja akasema, akataja jina langu. Akasema unajua nini, by the way mimi nishakati asubuhi nishaona ule dem, sahi labs nakatazwa. Nikaambia maboy, by the way plug pages kadhaa yenye hujafanya chukua. Wewe hujafanya wapi, chukueni. Mimi hamtai ni cheki huku. Walikuwa nafikiri na joke. Nilichukua hiyo bag na nikaishia mtaa. Nikaenda kwanza nikawasha, nikakaa peke yangu kwanza. Nikafikiria.
Ukatana na new page.
Nikatano na new page mazee. Sasa hapo pia nikaingia radio station fulani, sitai mention, lakini mimi naweza sema ni wako na energy mob hiyo mtaa.
Yeah, okay.
So wako na energy mob. So mimi nikaenda pale, walikuwa na hii kitu hizi auditions zenye unaenda ilikuwa inaitwa something. Tukaenda hapo. So pale wanataka 3 radio presenters, wanataka 3 content creators na 3 DJs. So sasa tuko mtu kama bro, tulikuwa mtu kaa 1000 bana. Tumeenda wametuchuja chuja. Sasa unajua mimi na fight for my life. Nimeachana na chuo, so lazima kitu ingiane. Lazima niko out of 3 content creators. Mungu akafanya mambo yake bana. Niwaambia mimi ni mbaya.
Yeah, najua.
Tukaitwa hapo, tukaingia. Tukaingia ndani, tukaanza kupiga. Kumbe it's not anything like niliwahi imagine.
Oh, okay.
Walinirob, kuna part of my life walinirobingi. Ile design yani nimekaa hapo hadi 5 jioni. Na maboy yangu mazee by 12 wale ni wasomesha toka chuo. Unajua wako third year, fourth year. Wametoka chuo wanaenda kukata, wanapiga simu, mimi siwezi toka. Mimi kwa nafikiri sikuwa najua mazee kuwork ati lazima ukae. Nilikuwa nauliza si ukimada job yako si uende mtaa.
Unafaa kuishia.
Kumbe unabaki.
Oh, hiyo nyinyi mko mnabaki?
Unabaki buda hadi 5. Hadi usikimada wanakuambia kuna wera ya kufanya, huwezi kumemada wera yote.
Damn.
Na sasa ni umeingia morning ama?
Umeingia 8 bro. Na ufai kuchelewa.
Hiyo ni interesting cause mimi najua hizi job zote nimehave za radio zimekuwa like, basically like half day. So hata nikiwa nini, apart from Ghetto Radio, which sun nilikuwa like a manager, so I had to be there full time, eh? So hiyo nilikuwa na do at least 16 hours a day, eh? But like nikiwa YFM nilikuwa na show up around 9:30, by 1 niko nje.
Buda, sasa unajua sasa mi pia sikuwa on air, tulikuwa tu content creators wa kuunda. Client akikam, si ndo tunaunda vitu zinaenda pale kwa page. Unaona? Buda unaekwa hadi jioni. Hiyo stuff by the way ilinikatia sana. Alafu tena pay ilikuwa ufala sana. Ingine imechelewa.
Yeah, I understand.
Wazazi huko mtaa wananiambia buda si uli decide. Jude walijua tena ilikuwa ngori.
Yeah, najua.
Si uli decide, si hatukupay shit. So fanya mambo yako. So yeah, ikafika point sasa mazee nilipromisingi wazazi wangu nitarudi chuo. Mazee life ilinipiga pia. Ai, si nikawashonja rudi chuo nini. So sasa ile nimewambia narudi chuo, COVID ikapiga.
So COVID kupiga, nikasema yes, imetuongeza another chance, another year. I mean, it was a blessing in disguise.
Yeah, I know, I know, I know.
For all those people who lose wasee, poleni sana.
Poleni.
Mm.
But to me nilikuwa naiona kaa hii ni another chance kujiredeem. So nimepiga shughuli yangu. Alafu mazee ikafika point ule alikuwa anaitwa nani? Huu buda ya Kaush.
Nani Mutahi?
Yeah.
Mutahi Kagwe.
Mm.
Akasema mazee shule zinaenda kufunguliwa. Buda hapo nilikuwa nasikia ni kama unajua nishaambia wazee narudi. So nasikia yani sidhani hata nakumbuka kitu yote.
Yeah.
Nasikia natetemeka buda, nasema ah. So ndo Owen akanishow bro, si tunaweza anzisha hii kitu.
Oh, okay.
Mimi nikaangalia, ndio sasa nimewarudisha sasa. Nikaangalia by the way ni idea kali. Lakini ideas tunasemanga mingi, hakuna yetu tunafanyanga. For the first time in my life nilienda nikakalia hii kitu chini mazee, nika research, nikaona majuu wanafanya hivi, nikaona hadi mbele, nikaona mazee vile watu hadi wanapiga ma live show, nikaona hadi wasee vile wanapata ads, nikaona Kenya wasee wanadu, nikasema I think hapa kuna kitu.
Yeah. Yeah.
Call up boy wangu anaitwa Nyamita, very crazy guy.
Yeah.
Nilikuwa namjuanga tu juu alikuwa Strath na same friend group.
Yeah. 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 Yeah.
Kamwambia buda unakuanga mfani, mcrazy, tunaweza unda kitu kali.
Yeah.
Haya, tulikuwa maboy watatu. Kwanza hata tulikuwa wengi but sasa nili cut down. Mimi nimeset foundation buda. Kwanza hiyo day nimwambia huyo boy unda account ya Twitter. Jina nini? Day tumepatana, Owen ndo akasema si tuite, niko na idea, si tuite tu sandwich juu the corporate meaning ni na vile sandwich iko na bread, iko na hiyo ham, hizo vitu zote all together inside the bread, unaidishi unapata hiyo feeling yote.
Yeah. Yeah.
So basically we talk about everything but tunai package na humor.
Yeah. Okay.
Hiyo ndio the corporate meaning.
Okay. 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 Okay.
But kama ume watch kuna How I Met Your Mother, ikianzanga wanasema wametoka kukula sandwich, wametoka kuiva.
Oh, okay.
So Owen akasema si tuite sandwich podcast, nikamwambia I think hata tutaongelea jina ingine.
Okay.
Juu kutafuta jina si rahisi.
Yeah, najuaga.
Mm.
Tukasema twende. Hivyo ndo ikakuwa born. Mimi nimeset structure na push wasee. Kuna dem tulikuwa naye before ikianza. Alafu later on akachuja. Ndo sasa tuko na Joan.
Yeah, yeah.
Pia another crazy story. Mi by then naweza piga ma story mpaka hata hii siku iishe. But hivyo ndo kulienda mazee.
Hizo ndo tunateka, tunapendaga je.
Hivyo ndo kulienda na the rest ikakuwa history.
Yeah, yeah, yeah.
Tukafika point hadi Spotify so wametutambua. Hiyo ndo day nikasema damn.
Yeah, yeah.
Juu nilianza kuona wasee wa bigi kwa industry wanatufollow, wasee wa bigi kwa industry, wasee wananipigia. Mimi sielewi bana, mimi ni msee hata sina wera, nimehepa ni machachuo, so naipiga na life yangu.
Yeah, yeah.
Mazee hadi malogo manini, mimi ndo msee naeka foundation ya hii kitu vile inakaa. Naipanga kwa room yangu peke yangu, room ya kwa keja masangu.
Yeah, yeah.
Kwa room tu napanga vile hii kitu itakaa. So uzuri nikiwa sasa ile radio fulani, wale wasee wako na nguvu mob, my energy mob.
Yeah, yeah.
Nikiwa pale nilijua sasa ma designer. Najua huyu boy ni boy wa logos, huyu ni boy wa arts, huyu ni boy wa nini, huyu ni editor.
Oh.
Akanifunza kuedit kiasi nikalearn. So mimi nilikuwa na edit kila kitu. Na edit, na post, na make sure imetokea, na make sure nini, naambia tu wasinyi tokeeni na tusukume.
Okay, okay.
So the rest ikakuwa history mazee. Nikaanza kuona wasee wanatupigia, ikafika point hadi Spotify nikaona wamelike kitu yetu, nikasema ama hii ni parody. Unajua hizo zile maboy ufungua tu kitu.
Yeah, yeah.
Nikaona ni official, nikasema aya. Wakatuma email wakisema mazee wako na Africa Day the 25th of March.
Ilikuwa 2022 ama?
Mami na
2.
2022, yes.
Yes, yes, yes.
25th of March I think ndio inakuanga Africa Day. Sijaisahau hiyo date. Wametuma email wamesema mazee kazi safi, nyi wasee mazee mko top sana, hii Kenya yote hakuna msana anasikizwa kualiko.
Yeah. Yeah, yeah.
Mimi hata sikuwa naangalianga stats. Kuna ex wangu ndo alikuwa ananishow ingi, si ex really. Kwa tunafanya tu relationship things.
Yeah, yeah.
Mm.
Ndo alikuwa ananiambianga by the way, juu alikuwa anasikizanga mapod za majuu.
Yeah, yeah.
Ananiambia by the way, have you seen you guys are topping the charts? Mi hata sijui. Naangalia hivi nasema damn, oh by the way, kumbe. So hiyo email vile likama wakasema wanapeleka msee mmoja SA.
Yeah. Oh, okay.
Wakasema wanapeleka msee mmoja SA for hiyo Africa Day. Na watalipia kila kitu.
Yeah.
Buda hiyo ilikuwa first. Of course hata mimi ndo nikasema mimi lazima ndo niende juu siwezi kuwa nimefanya hii kazi yote for nothing.
Yeah, yeah.
Si nikajinominate na nikajipeleka. Lakini sasa ujue hata sikuwa nimewahi panda ndege maisha yangu yote.
Oh, okay.
Mimi ni hata passport. Passport ni wase wanatafuta hapo wanalia passport. Mimi passport ipata na siku 4. Lakini ni juu najua niggas. Unajua, I know a guy who knows a guy who knows a guy.
We ni mbaya.
Yeah, yeah, yeah.
Nikaipata buda, nilipiga mambo Thursday.
Friday nimepiga biometrics, Monday imeletwa, nikaenda visa nini, Tuesday niko na shit yangu, nimetoka huku.
Yeah.
So the rest ikakuwa history mazee. So na bado tunasukuma, eh?
Ese ilikuwaje? Ese ilikuwaje?
Sasa ilikuwa fiti. Walisema kwanza tuko na dress code, na wakasema for the first time niliona hiyo jina. Walisema dress code ilikuwa a touch of an African niche. So mimi nikashangaa hizi ni gani buda? Kwani unajua sasa si Kenya kwanza wakisemanga African unafikirianga tu Masai, msee aweke shuka ya Masai ama kitu somewhere.
Yeah. Yeah. Yeah, kuja tu na Masai hapo na rungu, weapon.
So mimi nimeenda nimepigishwa shughuli fulani, huo Taylor alifanya kazi poa, lakini idea niliona na ikampatia, aliunda vile ilikuwa, lakini ilikuwa inakaa more of Niger.
Yeah.
Kwa na line fulani.
So Taylor wako alikuwa hapa Kenya huko?
Kenya hapa hapa.
Yeah. So ulidui hapa kabla uende? Oh, so alikwambia before uende like have this.
Ushatumiwa kila kitu hadi itinerary bro. Niko na mamangu pale anaangalia anasema, wa, kumbe hii shit yako ni noma. Wewe ni mse uliacha chuo sasa una masangu hata ni mse hajai toka Kenya hivyo for whatever shit it is.
Yeah, yeah.
Anasema yani huyu boy, si tumemada chuo, tumefanya mambo yetu, tumeingia employment, lakini huyu boy aliacha. Na hapo ndo the first time masangu aliwahi sema hii ni noma. Budangu hatakuwa naamini bado. Budangu alikuwa anafikiri nimeenda kuuza drugs.
Yeah, oh.
Budangu kwanza unajua nijua na watch hizi madocumentary. Ni kama vile mademu penda hizi mamada documentary. Budangu watch hizi zenye wase ushikwa kwa airport, sijui inaitwanga nini.
Yeah, yeah. Yeah, nazijua. Zile ma nightmare sijui in what.
So yeye ni msee.
Hizo ma air plan
Nazijuaga hizo. Locked up.
Yeah,
confidential.
Yeah, yeah.
Yeah.
locked up.
Yeah.
Bro, budangu mwana ameamini ati SU boys.
Yeah, yeah.
Mpelekeni huko, wacheni ufala. Jamaa akaambia masangu, huyo boy lakini sijui kama atarudi fiti, lakini mcheki cheki. De akaniona hadi nimerudi niko fiti. Maybe alifikiri it was a successful drug sale exchange.
Yeah.
Kwani au kuchukua ma video at least za kumwonyesha Spotify nini nini?
Lakini mimi na budangu hatukuwa na hiyo relationship hivyo.
Picha. Yeah, yeah, najua.
Hata kushikana mkono sijui kama tushaishikana mkono. Hata sijui. Maybe hata si mreal, labda nimshike hivi nione kama ako real.
Yeah, najua.
So siku hizi, but mimi nilijiambianga lazima ni cultivate relationship yangu na budangu. Siku hizi kwa way better. By then nilifanya mwenyewe.
Oh, we mwenyewe.
Juu nimeona wase hata wana wazae, wase wamelose wazae vile wao wana feel. Nika imagine nikasema yani umse maybe God forbid anaweza ishia na simjui hivyo.
Yeah, yeah, oh.
No. So nisikapen hivyo mazee, budangu akaiona akasema uko poa tu.
Yeah.
Uko tu fiti.
Okay.
Madhe alikuwa proud. Yase nilienda nilipiga hiyo luku yangu hiyo fiti, nikaenda nikapatana na wase wengine. Patana na STC, nipatana na nani tena?
Yeah, okay.
Wase wasanii wa bigi. Alafu the craziest thing nilifika pale. Nakumbuka niliwaambia nilipojuana na wase wa logo, wase wa art, wanaweza niundia kitu.
Yeah.
Mazee, hiyo cover art yetu yenye ukuwa hiyo animation, naiona imehangiwa huko juu kitu big.
Oh, yeah, okay.
Nikasema damn. Mimi nilikuja hapa nikifikiri mazee mimi ni small fish. Mimi nilikuja hapa mazee nimejibeba ndogo.
Yeah.
Kwa sasa niko shy. Hadi wase wanakaa kina Antonio Sol nilipatana naye huko pia. Ananiambia, "Hi, what's your name?" Nikamwambia TONIO KIBZ. Akashtuka akasema, "It's you guys from Sandwich Podcast." Hapo ni first time nikasema damn.
Yeah.
Kama msee ameshtuka hivi. Naambiwa the previous day mimi niliachwanga na ndege by the way.
Oh, okay, okay.
Niliachwangwa. Juu itinerary ili change, wakasema juu nilikuwa nafaa kutravel at 1:30, ikachangiwa to 10.
12, 10. Oh, walimove.
To 10.
Yeah.
No, actually ilikuwa nafaa kuenda about 12:05, ikamuviwa mpaka about 7. So mimi nimefika pale 10, najua niko early. Unajua Africans tunaendanga ndege airport mazee mapema sana, mnapiga tu shughuli ya ufala mpaka hiyo time ifike.
Yeah, yeah. Yeah, lazima, lazima.
So mimi nimefika pale mazee nashangaa, hii ndege naambiwa mazee you are early for the next flight yenye si yako.
Yeah, oh, okay.
Kumbe wase walishaenda. Mimi naona wase wana snap bana, kina wase wa Manto kila Ilai Mwendo wana snap. Mimi nashangaa, kwani kulikuwa na trip mbili? Hapo napiga simu naambiwa bro, hujaenda? Mbona unanipigia nini? Niambiwa wa ni mbaya. Kumbe nimeachwa.
Oh, okay.
Bana nilikuwa sad after hiyo hustle yote ya passport, hiyo hustle yote.
But sasa wali sio ni mistake yao wakifanya hivyo, they just, you don't have to pay for the next.
No, like nilitumiwa email. Mimi nilikuwa meetings, nilikuwa Carrefour head office iko huko Two Rivers. So mimi sikuangalia, nilikuwa busy nini, najua tu siku yangu the next day vile nakaa.
Oh.
Nishapanga vitu zangu. So ni kudos tu. So ni ile na confirm nisha download documents. So mimi naangalia documents, siangalii email. It was my mistake.
But then sasa kufika pale ishaniacha, wakaniambia there's nothing they can do about it. Mazee nilitoka hapo nikafika mtaa, nikachukua ndai kwa mtaa, nilidrive hadi Machakos solo. Peke yangu tu nikifikiria, nikisema vile nimefumble the bag of my life. Hata siwezi ambia wase wangu bana. Wase wananiambia Kibz, mapicha, mapicha bana. Mamboto. Sina buda. Sina wanja pi, sina bana.
Yeah. So kaduaje? Kusi ulienda pukienda?
Walinipigia tena nikiwa Machakos tu nimetulia mazee, nimevuta vitu zangu, nimekaa pale nafikiria life yangu. Nilienda People's Park.
Yeah, okay.
For the first time nilianza kuona umuhimu ya wase huenda tu nature, kuchill kwa nature.
Yeah.
Juu nilisikia yani kabreeze, yani nasema tu yenyewe hii life labda si mbaya hivyo.
Yeah.
Nikapigiwa simu, nikaambiwa, sorry about that, nini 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 nini.
Hiyo ni airline gani?
Ilikuwa Kenya Airways tu, but sasa kulikuwa na travel whatever, travel agency wenye sasa nilikuwa na deal nao.
Yeah. Agent.
Ndio sasa wakanipigia wakaniambia, so tumefanya moja mbili, we've booked you another flight for tomorrow, kesho usichelewe.
Oh, okay.
So they booked another one, ile ilikuwa ishaenda, maybe watarefundiwa, sijui how it works, but walinibukia ingine.
Yeah.
So mi day niko pale mazee, nimekaa na wasee, kumbe walikuwa wananiongelea the previous night, wananiulizia juu sasa wanajua hii ndo ile podcast kali Kenya yote, lakini mi siko.
Yeah.
So wase wako hapo ndo wanajipendekeza, wanasema, "Teacher me, teacher me," lakini main boy simwambia mi ni mbaya, main boy hayuko, main boy hayuko wazee.
Yeah. Yeah, scared.
So the next day nimefika nini, ninapatana na wasee, head of PR and marketing Africa, Spotify. Nimepata yani ma big fish tu wa Spotify pia, kila kitu. For the first time in my life nimeona open bar, open bar ya ukweli. Unajua huku Kenya ukiambiwa open bar, for real ni open, utapata cocktail,
Yeah, but see open.
But ni limited.
lakini pombe inaishanga.
Yeah.
Pombe inaishanga wakati fulani, ukienda kuchukua cocktail ingine wanakwambia aya, yes, hii pombe imeisha.
Yeah.
Bro, pale iko katika. Yani nimekuwa hapo, alafu unajua sasa ni ile design sitaki kuchoma, so naisip mdogo nikicheki cheki wasee.
Yeah.
Ikafika point wasee nikaona wasee wametingika bana, na wana wazito wanatingika pale. Ay, nikaenda nikapiga drink. By the time natoka hapo, tulikuwa natoka hapo asubuhi ka 3 4 am.
Yeah.
Narudi kwa hotel. Kwanza hotel tulikuwa Radisson Red, place inaitwa Rosebank.
Yaani kuna Radisson Red.
Kuna red.
So mimi najua Radisson Blue bana.
Hata mimi nilijua for the first time bro.
Hey, buda, jo mimi najuaga.
Buda, iko hadi na pool uko rooftop, ukiangalia imepaintiwa chini red, so maji inakaa red.
Acha acha niangalie. Umsa tu enjoy
Angalia, kuna Radisson Red
Radisson, ati Radisson
jo.
buda, base inaitwa
red
Mi all along nimekuwa nikijua tu Radisson ni blue.
Rosebank.
ni blue.
Yeah, jo. Kumbe
Ai.
Hiyo ni huku tu.
kuna red.
Kuna red. Sasa hiyo inakuanga, nasikia inakuanga ya mayouth sana sana, like iko artistic deadly.
Aya, iko jo. Radisson Red jo. Okay.
Rosebank. Huko ndo nilikuwa.
Damn.
Sasa tunarudi pale kejani, ninarudi ati kejani, na hadi hata siwezi ita keja
How?
Uko si ulishaimake mtaa.
hata. Ile nishaimake mtaa.
Yeah.
Wazee wananiambia, do you want more drinks buda? Kumbe bar bado iko open hadi 3 4 am. Sasa rudi pale nilikuwa na dem anaitwa Jola. Jola ni from podcast yao pia ni hatari, iko Nigeria.
Yeah.
Inaitwa I Said What I Said. So tulikuwa na watu wengine pia walikuwa na podcast zingine. Shughuli ilikuwa safi.
Okay. Naona hii mtaa yako, naona hii mtaa yako.
Nika chill chill. Umeiona Radisson Red Rosebank.
Eh?
So nacheki jo ati Radisson Red ni 9 peke yake. Radisson Blue ni over 1320 jo. Hii red ni exclusive.
Ni limited.
Bro, hii red ni deadly.
Eh.
Yeah.
For kijana hata hajaipanda ndege hiyo, unaweza fikiri, unaweza sikia vile nilisikia.
Yeah.
Yeah.
By the way, hata sidhani kuna siku niliwahi acha kushtuka. Nilikuwa nimeshtuka kutoka day ya kwanza. Kwanza na airport nimeshangaa, sijui hata nini ina happen jo. Naona nimechelewa kufika pale airport. Si nilikuwa nishachelewa, nimekuja the next day.
Yeah.
So nimeambiwa, nilitext nikamwambia there's someone waiting for you. Mimi nimefika pale niko na tenji yangu bana, niko peke yangu. Nashangaa hii airport bana, niko ilikuwa Otambo.
Ni Oliver Tambo. Oliver Tambo.
Otambo, Oliver Tambo. So niko pale mazee naangalia nasema sasa ni nani? Sina hapa kupiga simu ingi ni roaming.
Yeah.
Nika connect na wifi. Nika FaceTime nikatumia. Uzuri nilikuwa na iPhone hiyo time. Nikatupigia huo demo hiyo travel agency.
Yeah.
Akasema there's someone there for you. Mimi nikasema buda, mimi niko hii airport kubwa in another country.
Yeah.
What the fuck? Nikishukana na makarao si budangu sasa atakuwa happy huyu kijana kumbe alienda kuuza.
Yeah.
Si niliwashow.
Destiny fulfilled.
Niliwashow alienda kuuza drugs.
Yeah.
So mimi nimechill pale mazee, kiasi kiasi natembea naona msee ameshikilia plank imeandikwa jina zangu za government. Tony Langat. Najua watu wengi wanafikiri mimi ni Otieno or something.
Yeah.
Ama Mluya, na I'm not. Nimeishi tu Kisumu.
So nakuanga na both. Naongea Kijaka by the full.
Yeah. Okay.
Mbaya sana.
The last time tulikuwa na mse hapa alibonga anabonga Kijaka, ilikuwa ni best yetu director Trevor, but tuliona zi alikuwa anatu enjoy.
So huko
Yeah.
Mimi hata tunaweza piga hapa hata 30 minutes ya Kijaka na tusonge kabisa.
haukutet ni kutet ni tu.
Oh, okay.
Okay.
Yeah.
So unaelewa tukienjoy waseja thagro wako, unaelewa?
Angeo mano.
Oh, okay. Sawa.
Okay.
Ukishasema hivyo najua.
So nimefika pale na msee ameshikilia jina yangu. Nikasema damn, na amepiga suti buda tuxedo. Ai, nikasema huku ni wapi?
Yeah.
Akaniambia hello sir, I'm here for you, you're Tony, nini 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 nini. Nikasema
From Langata.
Yeah.
Sasa mimi si niko na bag. Mimi niko na bag yangu na suitcase. Akaniambia leta hizo. Amenishikilia suitcase hadi bag yangu anataka, lakini unajua Mkenya wezi.
Yeah, najua.
Hapa ndo nimeweka the most important devices ziko hapa. Tumeenda, amenifungulia mlango buda, wameniletea dere, kuna tax, mlango imefunguliwa, nimeingia, nimekaa, amenisetia vitu, nimepelekwa Radisson Red Rosebank.
Yeah.
Na hiyo ndai ni gani? Hiyo taxi.
Hata siku bro, mimi unajua nimeshtuka, hata sijui, siwezi ona vitu bro.
Oh.
Mimi si comprehend vitu. Mimi ni msee niko in awe, naangalia hivi nasema damn. Kwanza nimeshtuka na weather ya SA, nimeshtuka na nini, base na feel different.
Yeah. Ulienda, oh, ilikuwa around March, eh?
Barabara ni safi. Around March, 25th of March.
So weather ikoje huko hiyo time?
Kulikuwa na jua, it was sunny, alafu kuna breeze.
Because wako na season sao. Of course not winter, but okay.
Nasikianga hivyo, nasikianga ish ish. Kuzijuu, nasikia kuna nika kuna snowing sometimes or something.
Okay.
Kumewahi kuwa na situation kama sijui, siko mimi si pro hapo.
Yeah.
So man, hivyo ndo kulikuwa SA, nikamada nikarudi, ili change perspective.
Mulika ese how long? How long?
Wasee initially walikuwa nafaa kukaa 3 days. Oh, wasee walikuwa hapo kwanza. Wasee wa kina Manto, wasee wa Antonio Soul, nani wasee wengine wa Kenya, unajua Wakenya nao sherehe
Ilikuwa podcast ngapi zilienda? Ilikuwa ni Man Talk nyinyi na ilikuwa hakukuwa na madem TMI walikujaga, ilikuwa nani?
hapana.
Yeah.
Timai hata walikuwa wameanza, sidhani walikuwa wameanza, hawakuwa wameanza.
Yeah.
Podcast zingine bro ilikuwa sidhani walikuwa wameanza. I don't think so. Sisi tu, by then ni sisi tu tulienda kwa Kenya, alafu nikaona ma influencer huko.
Yeah.
Ma influencer nao wa Kenya wanakuanga kila mahali jo.
Yeah.
Yeah, so hiyo ni kika happen, wase wanasema ati wanataka kushika BNB, ati tubaki sherehe. Mimi nikamwambia mabuda, huku si kwetu bro. Mimi siwezi kuwa BNB in another country bro.
Yeah.
What are we doing? Mimi hata huku nimeshuka chini nienda, lakini unajua nikajifanya maze mi business eh.
Nini ilikuwa nyinyi, ilikuwa Sandwich, Man Talk, Nipe Story na The Mess in Between. Au ndio waliwin funding?
Au waliwin funding.
Kutravel ni nyinyi peke yenu?
Kutravel ni sisi pekee.
Oh, okay, that's
Labda walisema wako busy, which of course watasema walisema, but hapana, sisi pekee ndo tulienda.
yeah. Okay. Oh, okay. This is good. This is good.
Hata naweza throw shots, lakini sita throw shots at anyone.
Yeah.
But yeah, hiyo story ingine ilikuwa juu ya funding. So funding came after hiyo trip. Unaona? So ni kama hiyo funding walikuwa wakitaka kupeana, walikuwa wanataka kuona are these real people.
Yeah, okay.
Juu walinitafuta, they had to make sure nilienda. Walilipa ticket the second time. Wali make sure nimeishia.
Yeah.
So nikabonga nao nini nini, of course unajua mina niko charming bro. Mimi kikam kwa mama na natesa deadly.
Yeah.
So nika mwambie mimi ni deadly.
Yeah, naelewa.
So ikahappen tu hivyo bana, nikafika pale Radisson Red, kila kitu, it was just, ilikuwa a good time. Ili change mentality yangu by the nikirudi huko.
Yeah.
Niliona, unajua kitambo nilikuwa naonanga the world kama inaishia mahali huko. Mimi kwanza nimezaliwa Kisumu. Nikakuwa raised in Kisumu mpaka nikiwa about 14 years.
Yeah.
Yeah. So mimi ni msema zee, nilikuwa najua tu kwanza hii Nairobi ndo ilikuwanga town. Hey, ili open mind yangu, nilisema damn, kumbe by the way kuna base zingine, kuna cultures different, kuna si kusoma tu.
Yeah.
You sometimes by the way tuko limited na kusoma na kuwatch vitu.
Yeah, najua.
Tuko very limited. As in kenye una watch is not really what you think. Enda hapo uone.
Yeah.
So hadi kanifanya nikaanza kusema mazee, mimi nani msesa, hobby yangu moja nimeunlock itakuwa kutravel.
Oh, okay.
Yeah, sija travel sana ever since, but nina plan, unajua.
Yeah, najua. Yeah, visualize.
Visualizing.
Yeah.
Yeah, man.
Oh, okay. So hii funding mko mnapatiwa dongapi na ikuwa inakujaje? 'Cause nakumbuka ilikuwa 12M to be distributed to 13 podcasts. Ama?
13 podcasts.
Yeah, so hiyo ni kila podcast 900 ama?
Haikuwa imegawanywa equally, sidhani.
But kenye ikahappen, okay, tuliambiwa tufai kuongea sana about his stuff because we were on a contract, but contract imeisha.
Yeah.
Let me be subtle about it.
Yeah. Okay.
So ilikuwa hiyo do yote ka 12M inafaa kuwa distributed to, ilikuwa how much? 10,000, ilikuwa $100,000, $100,000 inakuwa distributed to 12 to 13 podcasts.
$100,000. Yeah. Yeah.
So kenye happen, kuna form unafaa kujaza before.
Okay.
Unasema tunataka kukupatia do in the range of
This to this.
$5,000 to $10,000.
To 10.
Weka podcast moja. Unaandika ka proposal, utafanya hii do nini?
Oh, okay.
Utaunda website, utafanya nini, utapiga show, utafanya nini. Si tukasema mambo yetu, of which pia show ya tatu ya tulipiga, I think ni ya last year. Hiyo show nikiipiga nilikuanga na do ya Spotify shakam. So mimi pressure ya ati kutafuta ticket sales haikuwa pressure yangu.
Yeah, okay.
Juu hata pia nishalipa wasee, wale wasee walikuwa na work for free.
No, okay.
Wale wasee niliwahi leta watupige kamera, mazee napata boy yangu na kamera, ilibidi nimwarudishia mambo yao.
Yeah.
Most people juu pia walijituma.
Yeah.
So do ilibaki kwa account, nikasema hii lazima tupige show na mimi ni mse pale msanii ukikam, nilikuwa nakwambia buda ukitoka hata hapo stage na kutumia do sahi.
Yeah.
Alafu nilikuwa natembea pia na cash kwa mfuko. This time sitatembea na cash kwa mfuko juu sina do hivyo.
Yeah.
But inshallah of course itakuwa. Nilikuwa natembea na do kwa mfuko ndio niweze kulipa hizi vitu. Kama naambiwa unajua sasa kupanga show na bado una perform ni the worst thing ever, bro.
Yeah, it's hard, it's hard.
Ni hard. Mimi ni mse niko mahali na try kujicompose nione vile tunaingia pale stage. Naambiwa Kibz, mabaria zinahitajika, wasio tags zimeisha. Niko fuck. Naenda naangalia hivi naona for real ni kubaya bro. Na hizi ndo vitu uchoma unapata mazee mnasetiwa pale TikTok wapi.
Yeah.
Hizo ndo vitu choma. Mimi nikamwambia msee, cheki, barriers zinaweza kuja hapo saa ngapi? Yeah, moja ni 1500 nini, ngapi zinahitajika? About 10 15 leta. Shika. Ch, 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 enda ulete. Wewe unataka nini tags? Kapiga simu ya tags. Aya, ongea na umse, panga. Tags ni hizi. Cha, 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 cha. Nikatoka. So nika realize by the kwa event, what if Safaricom hiyo day waamue awako ama M-Pesa ama like nini, unaweza kutransact do inaweza kuwa ngori.
Yeah. Yeah.
So hiyo ndo mentality nienda nao. So yeah, hivyo ndo ilikuwa ina happen, unafaa kusema kile utafanya hiyo do.
Yeah.
Alafu so wana determine vitu umesema, wanakupea how much.
Oh, okay. Na ukisema mimi nataka tu kununua equipment, wangekubali?
Ukisema wanakupea, si ndio? Si unasema si tumekuwa tukirent base, tunataka equipment yetu, si wanakupea hiyo do.
Yeah. Okay. Okay.
So ilikuwa ni wewe tu unaamua unada. Ni wewe kenye unasema, si tulisema vitu mob.
Yeah, ya lazima jo.
Lazima George. Hiyo ni first time mi hata sijai pewa kitu in dollars bro.
You want to invite. Yeah.
Nikaona first time imeingia. Ma Swift code nilijua hiyo day. Mi sikuwa najua vitu kaa hizo.
Okay.
So ili yeah, hivyo ndo kuli unfold. Siwezi sema ni how much tulipatiwa, but iko in the high whatever's.
Yeah.
Of course iko between 5K to $10K.
Yeah. Okay, that's good, that's good.
Yeah, ndo ika drop, hivyo ndo kulikuwa.
Oh, okay. 'Cause nakunga nikiona hiyo list mi, lakini sitakudanganya, nilikuwa nimekula moto.
Najua ulikula moto wase wengi, hata maboyo wangu wengine.
Nilikuwa nimekula moto, niko like iko nini, lakini nili understand vile umesema saizi ndo nimeunderstand. Sisi like on Spotify hatu postigi regularly. That's the funny thing about it. Like sisi since YouTube ndo inalipa bills zetu, so inakujaga YouTube, alafu kuna time hata sasa tataje buda jo hamja post ji for how long?
Mli stick to what works.
Oh shit, wacha sasa tu convert. But saizi at least iko like, naweza sema iko like maybe a few days behind. Iko like maybe 3 days behind nini.
Yeah.
But kuna ile time, hiyo time nyuko mnaenda ilikuwa like even a month behind, so naelewa ilikuwa inago.
Because unajua sisi tulikuwa mi kenye na ni strategy bado nafanya sasa, hata kama watu wamenipigia kelele ni change, mi sita change.
Yeah.
I start with posting the audio. Alafu video, it was accidental because tulianza pia na audio pekee.
Oh, okay.
Time video inakam kwa form hivi tunaanza kupiga mavida. Hazikuwa the best quality anyway, na mimi ndo nilikuwa na edit.
Yeah.
So unapata Monday imefika mazee mimi niko na hangi. The only thing naweza post ni audio.
Oh, okay.
So sinakata audio mbio, intro ni mimi niliunda bado. Na big shout out to msanii anaitwa Jini. Jini Jijini ni msanii na yeye ndo aliunda hiyo intro.
Oh, yeah, that'll do your intro. Okay.
Ni ngoma yake nilichukua a part of it. Juu ni boy wangu deadly, ni I'd even say my best friend.
Okay, that's good, that's good.
Yeah, so nikachukua ngoma yake, nilikuwa nasikiza mangoma zake, nikamwambia buda, we tunasonga nawe. Na that's when nikampromise every live show tunafanya lazima perform.
Oh, okay.
So lazima utamjua.
Juu unasikia umse every time pod ikianza.
Yeah.
Yeah, so nikachukua, nikakatakata nini nini nini, nikaeka lighter, nikajua uzuri mimi na nilijua kuedit kila kitu. So nilikuwa na postingi audio kwanza, video inatokea hata next week.
Oh, okay.
So by the way, unajua hawa si wako na content kali, lakini the only place naweza wapata ni audio.
Yeah, okay.
Na audio ni powerful design, you can multitask. Wanasemanga men hawezi multitask. Probably true, because mi pia si rahisi.
Yeah.
But then unapata hiyo time msee, kitu ili happen ni msee anasikiza, tulikuwa napata tweets mob, wase wana tweet, niko kwa mat nacheka kama mwenda wazimu nikisikia wase, ninaosha vyombo, by the time nimemaliza, nimecheka cheka hivi peke yangu, nimemaliza vyombo.
Yeah.
Msee anaosha manguo, msee anafanya house chores.
Yeah.
That's how powerful audio is.
Yeah.
You can continue doing your own shenanigans as you consume.
Oh, audio, yes. Yeah.
Unajua vida buda, hata kwa gari utawatch aje YouTube hivi, unajua?
Yeah. Yeah, najua.
That's how powerful audio is that. Na nina, that's why hakuna siku vida itakuja kupiga audio when it comes to kumultitask, because hata ukieka vida ni audio una consume, sio vida, even when you're doing some maybe some stuff.
Yeah, okay. Yeah. Yeah.
So hivyo ndo mimi, hiyo ndo reasoning yangu. That's why nilikuwa naanza na audio. In as much as ilikuwa accidental, sahii hata mimi upost audio zetu zinatokea Monday, video inatokea Wednesday. Na idelay for that reason, juu unapata kuna wase wanataka kuconsume kitu sahii na kuna wase wana consume in a certain way.
Oh, okay. Okay.
Yeah, so hiyo ndo ilikuwa reasoning yangu, na that's why tulikuwa hata the most listened on Spotify.
Yeah.
Juu mi nilichagua, unafaa kupick, inafika point to pick.
Yeah, that makes sense. That makes sense.
Juu niona pia YouTube mazee wase wamechrome huko. How are you going to fight in this hii lake iko na mafish big mob.
Yeah, iko na mob sana.
Heri ukwe kwa tanki yako huko, lakini wewe ndo ule fish.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa reasoning yangu.
Oh, okay. Because mimi think ilikuwa ni juu ya bills, eh? Like ilikuwa hii side moja inalipa bills, hii side, 'cause hiyo mlibonga nao juu ya story. Kwani waja monetize podcast in Africa?
In Africa hawakuwa na ofisi huko hata nikienda huko. They didn't even have an office.
'Cause that's
Office ina manage Africa. Kwanza hata wacha hata story ya kumonetize. Sisi wenyewe ku access Spotify tulikuwa tuna access, wase wako na ma APK file.
Yeah, hiyo time. Yeah.
Wamecrack Spotify ndio waweze ku access. In Africa huku unaweza access Spotify hivyo. So when they kenye ili happen ni bro, kuanza kulipia Spotify hii per month kama Apple Music ilianza juzi. Si kitambo sana, about maybe 3 years or 2 years ago, I don't know.
Yeah.
But it wasn't not anything more than 5 years ago. So unaona kama hatuwezi hata lipa yet, juu kuna venye what an intel I got is kuna venye walikuwa naangalia Africa.
Yes.
Walikuwa naiona ni kama hatuwezi lipia music hivyo. But perception ili change.
Yeah.
Alafu wakaona podcasting ikama, wakasema pia hii ni another avenue ya wao kupata do.
Yeah.
So wase wana consume that's why walikuwa na push podcast crazy. Because for music ni 3 minutes, umemaliza shughuli.
Yeah.
Sisi wanaweza wakiamua ati Spotify wanataka sasa of which inaenda kuanza by the way.
Yeah.
Walinakumbuka wakisema an update.
Wana update aje? Ita
Wanaenda kuwa utakuwa unaweza ekewa ads kwa nini yako, podcast yako, alafu unapewa doka YouTube.
Yeah, okay.
Itaenda kuanza. So bado wanaangalia model, bado wanaangalia wase wangapi wako kwa hii game ya podcasting pia, because hiyo ndo the easiest way kupata hii do rather than kuplay ngoma tatu different artists nini ndo weke ad.
Yeah.
Hiyo ni ufala. Katikati ya episode ya 1 hour si tunaweka shit hapo katikati, pre-roll, mid-roll, post-roll, na tunasukuma.
Yeah. Alafu uzuri ya audio ni hauwezi skip.
Huwezi skip ati nini. Unaweza skip msee akisema kitu usikie wasee wakicheka.
Yeah.
You're stuck with it.
So inaenda kuhappen. So one thing, they didn't even have an office in Africa.
Okay.
Ofisi ya Africa mazee, Africa ilikuwa inakontroliwa kutoka Dubai.
Yeah, okay.
Unaweza imagine. So sahii ofisi ya Africa inabuildiwa pale SA. Sijui kama imeisha. Probably imeisha. Tuli have meeting kadhaa na dem fulani hapo, yeye ni marketing and sales manager or something huko YSA. Beshte yangu deadly.
Okay.
Unajua mimi ni mbaya.
Yeah, najua.
Usisahau, usiwahi sahau hiyo.
Hata sahau.
Iza, iza.
Hiyo wasiwa iko nini wasiwahi sahau.
Yeah. Yeah.
So kenye kahappen ni so unacheki hiyo model inaendelea, but itakuja kuhappen.
Yeah.
Monetization tumeuliza by the way. Hiyo ni kitu mimi personally mimi naweza sema hapa. Nimeuliza mara mingi.
Yeah.
Juu kumonetize ingekuwa fiti sana.
'Cause yeah, hiyo ndio reason like sisi udelay na nini na Spotify, 'cause niko zile za like I want to do it for the love but I can't do it for the love.
Kama Facebook.
Unajua yani kuna bills.
Kuna bills bro.
So unapata on this other side YouTube YouTube kisha figure out how to like make it work, it works, eh? So yes, hiyo pond imejaa mashark kibao, but uko tu zile za wacha tu ni get my corner and then I'll reside on this corner. Yeah, but umecheki pia Facebook wanakuja. So Facebook wakikuja mtaanza kupost Facebook.
Yeah, June, in June. But pia audience ya Facebook mazee, mimi nao si tunaongelesha maGen Z na mayoungin mostly, si pekee. Mostly.
Yeah.
Most of these Gen Zs na nini vile wana consume, unaweza imagine hata Spotify Wrapped ikitokea ati watu wamesikiza kutoka platform. Where were your episodes shared?
Yeah.
Number one yetu buda ilikuwa Spotify, ilikuwa Sandwich.
Oh.
Ati Sandwich, sorry, ilikuwa Snapchat.
Spotify. Snapchat.
How?
Oh, okay.
Una get kanasema?
Yeah.
Nani anatu wewe uko Snapchat?
Z.
Uko Snapchat? Ama kama uko utumii sana.
Mi ni an idol, it's very idle by the way.
Yeah. Yeah, because me, I'm not there.
Hata sijui kuitumia.
Mi
Exactly.
Sijui kuitumia.
sijui kutumia Snapchat.
Sasa saa hii mayoungin simu yake heri ikose hizo vitu zote hadi WhatsApp. Lakini akuwe na Snapchat. Hata mimi niko na Snapchat mazee, pia ilibidi nimeingia kwa game mbio. Mimi siwezi, si ni mapicha.
Snapchat wakaje? Najuaga sijui kuna ziko na like a limited period ama I don't know what will happen.
Yeah, of course nikaa IG vile kuna stories, alafu pia kuna kitu inaitwa streaks. So naweza anzisha streak na wewe. So it's basically it's the number of days we've been communicating through pictures and videos.
Oh, okay.
So naweza nikianza na wewe nipige picha kitu nikutumie kesho we, ama we pia unitumie the same, unitumie something else. Kesho ita count as one same time.
Okay.
So hiyo ni kaa tumebonga for a day. So during the day naweza, unaonanga wase wana snap, mnasema maGen Z snap, maGen Z snap kila kitu.
Damn, okay.
Kuna streaks tuna take care of juu 24 hours ikipita kaa tujatumiana inaisha ianze zero. So kuna wase wako 1000, kuna wase wako 500.
Oh.
Mi the highest niko na wase nimestreak nao kaa so sita.
Yeah.
So unaona ni 600 days of kubonga hivyo tu. So Snapchat, alafu Snapchat tena ni ile design, yani trust me, sitakangi kutext maboys wangu hivyo sana.
Yeah.
Text boy wako sana, kwani we ni
Yeah.
Yeah.
nanipata? Hata siwezi kuwa naambia boy wangu uko aje daily, hapana. Heri nijue what's going on with your life, nione nimekutumia wewe, unaona niko kwa dentist, nikienda kwa dentist na streak natumia wasee wangu, maboy wangu. Msee anaenda mahali kucheza futa na streak. By the time tunapatana end week, naweza mwambia, "Hey buda, by the way ulikuwa kwa dentist juzi, kuliendaje?" Unacheki nime catch up, sija kutext, sija kucall, hatujasumbuana.
Oh. Okay. So it's the snap that's chatting. It's the pictures are talking.
Yes.
A picture is worth 1,000 words,
Okay.
Exactly.
literally. Oh, okay.
Oh, it's the Snapchat.
Okay.
Yes,
Yeah.
Ah, actually vile tunabonga mi niko hapa, I'm like, what the fuck is going on?
that's
Yeah, because me, I know nothing about Snapchat.
yeah.
Like, yeah, okay.
So ndo maana nakuambia hata Facebook ikikam, sijui hiyo model vile watacheza nayo, but of course maybe au maGen Z wakizeeka wataingia Facebook, but sidhani, watabaki Snapchat juu inaendelea kuincrease.
Zizi, but kuna mabuda wanawasikiza.
Yeah, wengi najua, ndo nasema eh.
So, yeah, so unaweka hapo cause mtu iangalia hivi, haba na haba hujaza kibaba, si ndio?
Yes.
So afadhali uiseti hapo isitengeneze do than usiseti na ingetengeneza. Alafu uanze na latest, unaza zile za kitambo.
Za tene.
Yeah.
Yeah, tayari tuko huko.
Mpaka ile time wasota keep up.
By the tayari tuko huko. Mi na vile umesema uko right, haba kwa haba, na that's why niko everywhere pia.
Yeah.
Sandwich ukienda kila mahali utatupata sahi. So hadi Facebook niliekele stuff nikiupload IG inaingia Facebook.
Okay.
Tuko na page Facebook, ni mi niliunda.
Yeah.
So it's running up and running. Of course ikifika hapo nitajua strategy zangu za digital vile nitasukuma na kupush.
Yeah.
But in hindsight kila mahali tuko on, mi siwezi chagua, but all I'm saying is majority of our listeners wako huko.
Yeah.
But of course tutaiweka tu huko, msemo atajipata huko atafanya hivyo, maybe anataka kuwatch na laptop mahali juu kuna wasee pia mastude.
Yeah.
Nilikuja kurealize msee ako form 4, form 3, form 2, akienda computer lab ana login anatusikiza.
Yeah, okay.
Msee ana login na kompi ya chuo hapo hivyo, ako Facebook, anaenda pale anatafuta episode mbio mbio, anaingia pale kani Anchor juu inaingia na hapo tu direct.
Yeah.
But Anchor was bought by Spotify.
Yeah. It's been it was Spotify for podcasters.
Yeah, so walimerge. Yeah, Spotify for podcasters, anaipata rahisi. So mi siwezi dispute kabisa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, because of course hizi generations ni nyi mko na hiyo advantage ya your generation, si generation tena inajua radio as radio.
Yeah.
Sisi najua generation yetu bado ni watu wa radio, so kabla tuwalete kwa podcasting, this side Where you can have a conversation without worrying about this ama this.
Yeah.
Yeah. So kuna hiyo nene. Oh, but
That's why mnafaa kuniita ambassador wenyu, juu unajua mimi sasa niko radio saa hii na nilianza na podcasting.
yeah.
So mi pale na try tu kuambia wasee pia wanasikiza radio kuna hii kitu ingine. So once in a while naipiga promo na act ka the messenger tu, unajua.
Oh, okay. Yeah, the Luciano. Yeah.
Big shout out to Homeboys Radio.
Oh, okay. So kwanza ulijipatagaje radio? Hiyo call ilihappenaje? 'Cause hii ya energy au classify kama a radio career, si ndio?
Ana, I don't. Hapo hata mambo ya kukua sikuwa ingia on air. Niliingia on air today, tulikuwa tunika tunalaunchiwa hapo. Ushaona vile mapolitician ukata ile ribbon wakilaunch kitu. Hiyo ndio vile daytime niliingia on air. Mara moja sasa walikuwa wananiambia, "Buda, si come na sisi." Nikasema, "Zi. Buda, wewe bonga zi."
Yeah.
But kenye ili happen na Homeboys, of course, ni juu pia sa mi na giving it thanks to umtoi wangu, which is the Sandwich Podcast.
Yeah.
Juu huo mtoi mazee tulimchunga, ikafika point mazee anaanza kuleta vitu our way.
Yeah.
Unajua ni kama mtoi mdogo umemchunga hivi, alafu ana grow up kidogo, Project Mbappe.
Yeah.
Wase wanakuja wanataka kusign huyu mtoi, wako like, "Hey, buda, mimi by the way mimi nimeonyeshwa 7 figure na wasee wanataka kusign Sandwich for 3 years."
Yeah, okay.
Nimeonyeshwa 7 figure hivi, msee ameniambia ndio hii contract tunakupatia hizi, tunakupatia hii mita, hizi mita ngapi?
Okay. Yeah.
Wasee walikuwa like, "Hey, tuchukue nini?" Juu hiyo time kwanza doa ingi.
Yeah, najua.
Na mimi najuanga data, na analyze data yangu, najua hapa ina move hivi, this is what's going on. Alafu una realize, damn, yani imefika point msee kuofa hizi mita, there's something wanaona labda yenye mimi sioni.
Yeah, iloni.
So tumefanya hivyo. Pia story ya radio sasa happen ni mi nilipata tu call, kaambia, "Wewe ni aje? My name is this from huku Radio Africa, nini nini, unaweza come in kesho ama kesho kutwa at e time 10 for a short meeting to bonge."
Yeah, okay.
Hey, nilisikia hiyo call nikasema, "Ala, hii ni gani?"
Yeah.
Kasema sawa. Mi the next day si nimejipiga hapo moja mbili, nimetoka nimeenda kaka pale, nimekaa hapo kwa hiyo ofisi mwe the guy who's now my boss.
Yeah.
Nimebonga na yeye, kaniambia, "By the way, tumekuwa tukifuatilia hivi na hivi na hivi na kuna opportunity imejitokeza hapa na hapa. So tunajua hujai kuwa radio, lakini umekuwa ukifanya hii kitu ya podcasting na nini, na pia mali radio sahii inaenda, how I envision it sasa, mimi kama Kibz vile na envision, itafika point we are going to put podcasts on air.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna hizi platform, yes, platforms na kila kitu, but imagine kuambiwa kenye mnafanya hapa nipatiange about, let's say, 1 2 3 4 4 ama 5, probably 4 episodes za radio exclusive.
Yeah.
So radio kenye wanafanya ni maybe usiku ikifika from 10 to 1 wanasema ni mapodcast, 10 to 11 ni hii podcast.
Yeah. Yeah.
Unajua wase wa mashinani, wase wenye hawana net hivo, mse hana smartphone hivo, anaweza tune in kila siku 10 anasikiza iko nini, unajua.
Yeah.
So the power of radio ni your air, which you can't buy, bro, unless you, yeah.
Yeah. Yeah.
So hapo tu ndo mi nasemanga, by the way, wakafanyia kitu, of which is gonna happen maybe.
Yeah, nimecheki US imeanza ku happen because US wameanza ku notice hawezi survive on music, because music nowadays people can get their own music.
Yes, and people even listen to a wide variety of music. You can't choose music to play to people.
Yeah.
So of which bado radio iko na nguvu yake na naionanga every day.
Yeah. Yeah.
Leo hata before nikuje hapa nilikuwa on location na wase wangu, of course kwa Homeboys, tulikuwa tunapiga shughuli, na pia nimeipenda juu ina ni expose kwa wasee wenye singefikia tu hivyo, unaona.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So vile naona mazee ikifika hiyo point ya kuweka mashow on air, hebu imagine podcaster mkali mwenye hata ingizi ganji yoyote, mimi nikuja nikwambie na month za kupiga, so nataka episode zako 4. Unajua ukiangalia value yako si hiyo, definitely that's not your value.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maybe probably even your value is priceless. Wewe unaweka price tu for something that will work for you.
Yeah.
But in real sense mi siwezi sema niko na price, but kuna kitu naweza term as a price. Ukiniambia ati nakupiga do fulani nitaangalia vile na change life yangu, kaambia wewe tutakupatia kitu kidogo.
Yeah.
So yeah, probably itafika hapo. So bosi akaniambia, wewe cheki iko hivi na hivi na hivi, ukikam pia utapigishwa training, utafanyiwa nini pole pole mpaka ifike point uko fiti. Kama sahi show napiga mbaya, hata vile naongea ili change.
Unajua hiyo ndo kitu about it. Hata vile nabonga ili change na nini. So yeah, hivyo ndo ili happen. Nipiga call nini, nikamwambia sawa, nikaonyeshwa mimi, nikamwambia mimi siwezi ingia hapa kama sijapigwa contract, cause nakumbuka ile base fulani wale wasoko na energy mob.
Yeah, najua.
Walinipiga hiyo hakukuwa na contract. Tumewafuata contract buda miezi mob sana.
Oh.
Alafu ile time nimewashtua na dai kutoka, ndo unaanza kuambia by the way kuna contract unaweza kaambia fuck your nonsense man, wewe enda sign hiyo contract ujifungie hapo.
Yeah.
So yeah, mi nikapigishwa hapo contract, nikaisoma, nikapelekea Masangu. Masangu alikuwa happy. Unajua mzazi hata kama unaingiza do gani anataka ukuwe na job.
Yeah.
Unajua wame believe ile kitu ya anaweza ambia mabeshi zangu mimi mtoto wangu ako kazi hapa na hapa.
Yeah.
Ile yetu hata hajui podcast ni nini bro. Nilikuwa namwambia ni kitu inakaa radio lakini ni ya internet, si radio. So ananiambia internet radio hapana. Kitu fulani.
Yeah.
So hakuwa anajua hata ambia wase wake mimi nafanyanga nini. So vile aliona hiyo alibambika, kaniambia chukua nini nini, nikamwambia hayo unajua nini? Pia at least mimi nimeona kenye nafanya na hii stuff. Nimeona mali inanipeleka, nimeona experience napata na wase nita rub shoulders now.
Yeah.
Na pia kulearn tu na kulearn na kuona vile tutaichange juu radio haitakufa.
Yeah.
What will happen is ita change, ita evolve. Sai tuko point yenye tuko kwa hiyo transition, watu wanaogopa. Watu wanaogopa kuchange from kuiskew kidogo. Yeah, because hata sai huko mambo imeanza kubadilika, so hivyo ndo itafika.
Yeah.
The air will be open for guys probably soon. Yeah.
Okay, 'cause hata vile umesema radio itaisha, imenikumbusha kuna kitu moja interesting, like back in the days nikiwa ghetto radio, nilikuwa nimeishia majuu, ilikuwa sasa ni Netherlands, nakunga nikisikiza HD radio, like
Yeah.
Mhm.
high definition radio, and I remember thinking it's going to come to Kenya. This is close to 20 years ago, bado ijafika Kenya.
Yeah.
Mm.
Like Africa tunakuaga slow, lakini na hizi vitu. So yeah, yes, ita evolve, itabidi evolve, 'cause music saizi unajua the artists don't even take music to radio stations.
Yes.
Najua hivyo, like niko sure, sijai wauliza, but niko 100% sure Wakadinali wajaituma ngoma zao on radio.
Yeah. Yeah.
Acheke, acheke.
Kutuma ni wanaitwanga interview tu.
But sasa back in the days the musician needed radio. Right now the musician does not need radio.
Yes.
So now radio has to evolve in a way where itaserve, otherwise it's going to, 'cause ile time hata ya kutizwa sei imeisha.
Yes, yes. Itaserve.
Siku hizi nyinyi mnatizaje? 'Cause kitambo unajua ungesema there is this artist who's pregnant. That's it, artist who's pregnant, wase watajua before. Siku hizi mnatizaje?
Yeah. Asuta unaitiz tu na unapatia labels crazy. Unaona kama for example kama Wakadinali, mi naweza kuja nipige story inspiration. Kama juzi niliona Domani alikuwa interview pale Mic Check.
Mic check. Yeah.
Akitoa ngoma sahii, si nitachukua info yake moja hapo deadly ya kitu wasee wako wanajua hata before.
Yeah, from hiyo. Oh, okay.
Unajua nitachukua info. Kuna kwanza kuna history alisema ati ya venye kuna dem alikuanga aliendanga rehab, ndio maana alitoa hiyo ngoma ya Blow Me Kisses nini.
Yeah.
Kama hiyo Blow Me Kisses nikaa ingekuwa na premiere something, ita premiere hivyo or something.
Okay. Yeah.
So mi venye mimi naiona kama Kibz, naiona tu design naweza ipatia value in terms of kama unasikiza utakuwa curious ujiulize nani huyu na story kaa hii, unajua crazy.
Yeah. Okay. 'Cause kumekuwa na hiyo nini, 'cause back in the days ilikuwaga like unaweza tease kitu, unaweza kuwa like the first to listen to the music. Saizi ukiwa on radio, you're not the first to listen to the music. Like it's so, yeah, msee shaisikia, amesikiza the uncensored version or the whatever version.
Kuna msee alisikia asubuhi YouTube ikiwa 1 minute ago. Yes, na una sense.
So kuna hiyo nini. Oh, okay. But so kwa contract yenyewe ilifanya ukasmile hiyo time ama ilikuwaje? 'Cause
No, I can't say really ilinifanya ni smile. For me it was more of inanipatia some kind of security.
Yeah.
Na kama msanii, one thing ni hiyo security ikikuweka utakuwa comfortable. So mi nikaiangalia ile security design ya mazee, mi naishi kwa madhe hiyo time, but nimetakanga hii freedom ya unajua, in as much as sijakatazwa ati kukuja late, hiyo kukaa mtaani late, labda umelewa vurugu, alafu another thing buda, utakulana wapi?
Yeah.
Unajua like how will we do this shit man?
Yeah.
Not si mchana daily, unajua, ama ulipe BNB, what the fuck is that?
Yeah.
So nilikuwa nataka hiyo security ya kuwa na keja yangu, kuweza hata kama sijapiga gig, juu unajua gigs pia ni unpredictable as shit. Sasa nakwambia 45 to 60 days ndo unalipwa, unaona? Utangojea 60 days kulipa rent kweli? Huwezi
Mm.
Yeah, yawezi.
ngojea 60 days. But at least with that Kuna security, at least nitalipa hiyo rent. Alafu shughuli nitapiga huku. So mi kama mtu kama mimi, radio tu ni 6 a.m. to 10 a.m., nishafunga shughuli. So I have the option of kwenda mtaa kudoze ama kupiga hustle ingine, unaona? So kama leo ninafaa kuwa hapa, nafaa kuenda photoshoot, nafaa kuenda meeting ingine jioni.
Yeah. Yeah.
So yani siku yangu iko packed.
Yes.
Alafu nikirudi mtaani jioni by 9 ni make sure nisha doze.
Yeah, oh, okay. Okay.
Mi ni mse kitambo nilikuwa night owl, nilikuwa na burn the midnight oil deadly. Mi niko ule mse wa nitaenda nipige mavitu zangu, nivute mavitu zangu, nikule sandwich, nirudi mtaani nimechoka, ni doze, niamke 2 a.m. ama 3 a.m., nipige shughuli hadi nione jua ikitokea, nilale kidogo, niamke, nidishi, nipige maboi, twende kasonge sana, tuige pale drugs, twende kwa base.
Oh.
Kuna base fulani huko Lang'ata watu na chill mali unaona park kwa bypass, na chill hapo mazee, tupige madrugs zetu kidogo, tubonge.
Yeah.
Hiyo time kwanza ilikuwa point hata nilikuwa na chana, lakini niliacha.
Yeah, okay.
Hiyo point nilikuwa nafanya vitu zangu tu, but now shughuli ilikuwa ishapigwa. Unajua wale wase wanasemanga, wale machopi wanakuambia, "Ah, mi hata sisomangi, mi hata nini, hata mi naenda kulala, hii sitasomea," lakini alipiga shughuli usiku.
Yeah.
So mi nilikuwa huyo mse wa usiku wa manane nitapiga shughuli yangu yote, kani episode nitaedit, kani nini.
Yeah.
So ni kuzi schedule, ku make sure niko na kila kitu na niko na tenje yangu, so na control tu vitu from mali niko.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa shughuli yangu. Vile wera ilikam, nika change sa routine yangu.
Okay.
Yeah, so siku hizi kila kitu na make sure nimeifanya mchana, na kasi Friday saa tu usiku, mambo ya usiku siku hizi mi si mse wa usiku.
Oh, okay. Okay. 'Cause mi bado nakwaga msa usiku. Hiyo ndio kitu moja ile na nimesigi like hiyo saa 10 asubuhi niko hivi. Yeah, so kitu happen like hii morning mi kitu yote ki happen 7 a.m. Just ajua. Mi ndaijua after 10 11 hapo. Kitu yote ime happen in the morning 'cause first of all mu make sure niko mteja 'cause na feeling like if you really want to get me, you'll get me.
Yes.
If not, it's not that urgent. So mwaga niko mteja na nini. Oh, okay. So your experience ya radio so far imekuwaje?
Iko fiti. Alafu tena big shout out to Jimani.
Yeah.
Unajua yeye ndo niko na yeye ni co-host, alafu saa pia yeye ndo ameni train so far. So yani ni ile design mimi kena try kudu, unajua yako bado pia kuna hiyo accent ya UK, unajua ako na hiyo stuff yote, alafu lakini ni deadly radio crazy.
Yeah. Yeah.
So ni ile design mi na try kuchukua style yake ni fuse na Sheng na Kiswahili kidogo hivi, nizi fuse ikuwe ni kama msee mwenye ako na hiyo kind of vibe, lakini sasa inakaa mtaani, nacheki.
Yeah.
So ni hiyo design. So far nimepata experience fiti sana, especially ukiwork na msee ako na experience crazy ni noma, juu yani challenge ni daily, nikaa niko challenge mazee daily, naangalia huyu msee amefanya hivi, nafaa kuifanya hivyo ama nafaa kuifanya aje, ama nikiifanya hivyo naifanya na style yangu aje.
Yeah.
So daily mazee niko tu na try kuget better, nikaa una try kuget kwa level ya msee lakini ako huko, unajua daily tu ni pole pole.
Yeah.
So experience nimepata sahi nimegonga one year. Actually it's crazy that leo ndo the exact day nilisign contract, 20th 20th of March ndo nilisign hiyo contract last year, na imededi, but washa renew, wamerenew juzi.
Yeah. Iko nene ja. Okay. Yeah.
Yeah, so si mbaya, mambo si mbaya, na experience napata. At least with that niko na mashow zangu pia nataka kuzianzisha pale YouTube, kitu different.
Yeah.
Itakuwa more of comedy, alafu bado ni kind of reporting, so nitakuwa naongelea real stuff but inakam na comedy yake.
Yeah. Okay.
Yeah.
So hakuna kurara hata kama hujara.
Hakuna buda, na mi bado niko na energy sahi. Unajua mi interact na wase wazae kila time, every day of my life.
Yeah.
So wananiambianga, "Buda, kitu uko nao any time tafika point hauna energy." Ah, ni sawa, ina shida.
Yeah.
Tutapiga sahi tu.
Yeah, inabidi. So of course juu wewe ufanyaga podcast, lazima wacha tubonge juu ya nini, a few things that have happened, alafu tutarudi back to story zako.
Yeah.
So Yesu wa Kongeren, ni Tongeren.
Tongaren.
Yes. Amemeka comeback na alisema that the current generation will not live to see 2058.
2058.
Yes, sijui kwa nini amechagua this specific number. Nimetry kuiangalia.
'Cause hata nikidivide by 2 ina come to 1029. It's not an interesting number. 1029 is not interesting. Yeah. So kwa nini nafikiria amechagua 2058?
Hey, man, mi unajua au mawasewa au mapasta au waseka huyu Yesu wa Tongaren. One thing about umse, ile time unaona Easter kwanza inakam, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sijui ni ili happen Easter exactly, ni
Oh, Easter sinakuwaga ni Yesu ali
Yesu
ali resurrect,
resurrect, ali dead.
alihukumiwa, akadedi, akarauka.
alipigwa akafanywa kama ni mse real. I think Easter basi tunafaa pia tumfanyie sie ni Yesu wa Tongaren.
Last time alisema zijo msilete za ovyo.
Alienda hadi kwa karao.
Yeah.
Alisema ni July.
Alikataa last time
Sasa
Yeah, kwanza alidispute
though.
unaona?
dates, akasema ni
So mse kama huyo, unajua mimi ukidai kuniprovia wewe ni mbaya, wewe ndo ule Yesu, na si tunajua story ya Yesu. Come tukufanyie hiyo stuff tu tena. I mean, I'm not trying to be those guys, but wacha tupitie hiyo kitu alafu ndo tukuamini.
Yeah.
So hiyo time anasema ati 2058, sasa hii generation by that time hatutaiona ama nini nini. Tunaweza amini, but I think right now hiyo ni total bullshit, na kitu kaa hizi happen. Tumeona wengi sana wakikuja na wakisema dunia inaisha when, na we are in 2024.
Yeah.
Msee hata kitokea leo aseme dunia inaisha 2025, bado tutakuwa 2026 tukiongea. Unaona? So mi siami huyu jamaa ni, as long as I can see ni, unajua siku hizi kuuzia wase hope ni one of the easiest thing.
Yeah.
Wase wana go through a lot of things. The most lucrative business is selling hope through religion.
Yeah.
Unapata wase unawambia mazee, wewe next week by the way vile una move hivi utakuwa na ganji kwa account yako. Si ukienda upige wera si utakuwa na ganji.
Yeah.
Yeah.
Unajua, lakini sasa the fact that msee aliisema utafeel yani ni kaendo amekupanga.
Utafeel ni kama yeye ndiye ameikos.
Hapana bwana, it's not like that. Mi si huyu Yesu wa Tongaren, as long as I can see, I think that's total bullshit, man.
Alafu ushaicheki jo place your God. God wako akitokea na kuambia mimi sijai vuta bangi wala kunywa busaa. Unajua like, eh. Unajua that was part of the statement.
Yeah.
So alisema hiki kizazi kitaanza kuisha kuanzia mwaka huu hadi 2058. Alafu akaendelea, mimi sijai vuta bangi ama kunywa busaa. Tuko like, buda jo, kumbe unajua hii ni bangi.
Like,
Bana, na unajuaje? Labda hizo stories zako
Yeah.
anatacha ingredients za hiyo story, yeah.
zinakaza.
Na kaa we ni Mungu, hizi vitu hazifai kukuaffect.
Yeah.
Yeah.
Unajua yeye kama God akichukua busaa haifai ku, anafaa kuata kama amelewa anafanya cha, ana go back to sober.
Yeah.
Alafu
Kama Yesu si aliturn water into wine, basi hata yeye atushtue achukue maji yeke kwa busaa ajaze mavikombe hivi tumwamini.
Yeah. Lakini ashaido hiyo.
Zesha turned water into tea.
Yeah, water into tea.
Ti. Unajua, huko kwa Waluya wako na priorities,
Tuseme this a hungry god.
Naambia wase kujeni na mandazi.
Yeah.
Yeah. So kuna yeye, alafu on the other side kuna Prophet Owuor. Prophet Owuor mcheki amesema yeye ndiye alileta COVID, eh?
Yeye ndo alileta.
Yeah, yeye ndiye alicause COVID mpaka akatuambia tu msicheze na mimi.
Ati ataileta tena.
Alituon.
Kitu ingine alisema aleta kitu ingine.
Ah, huyu.
Ataleta kitu ingine. So Prophet Owuor unamuonaje?